Kwa sababu jana ulinitesa sana, mimi sijafanyaje, sijalala. Kwa hiyo leo unafikiri kwa sababu dadako yuko hapo utalala? Nikamwambia akiwa hapa na uhuru kidogo, maana hata kama ukinanili chochote ukifanya, ukisema unafanya chochote nitapiga yowe.
Yeah.
Akamwambia leo kwambia kwamba hata ukipiga yowe hapo atasikia dadako ni nani. Nikamwambia ni kweli atasikia. Kaka alinitesa yule. So siri alinitesa. Akakaa hapo. Lakini bado siku analala. Amekaa.
Amekaa
Tena akasogea akakaa karibu kitandani kabisa. Dadangu kalala hapo. Mimi niko ukutani naye akasogea ukutani kule. Kwa hiyo naongea naye niko mimi kama hivi, mimi na wewe.
Sasa huku muamsha dada.
Hata ukimwamsha ukimshika hivi ni kama vile mzimu fulani.
Amki.
Amki.
Astuki.
Yaani kama ukigusa ni kama unaguza hewa. Unaona kabisa unamgusa lakini wameshafunga vile wanavyofungaga. Kwa hiyo ukiguza hivi kama unaguza tu hewa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Si umeamua unitese, basi tukae. Lakini moyoni kidogo kuna hofu. Ila sio kama ile ya jana nilivyokuwa mwenyewe.
Peke yako.
Tukakaa hapo. Akaitwa huko alipoitwa. Akaondoka. Sasa alivyoondoka, nikashtuka sasa, nikasema ngoja nilale. Sikuangalia hata saa. Nikalala. Nashtuka kwenye saa ngapi ile majogoo, ile jogoo la mwisho sasa ndo mwanga unaanza kuingia ndani saa 11 hiyo. Nimeshtuka hivi. Amelala katikati.
Yule jamaa.
Amelala hapa, dadangu kalala hapo, mimi nimelala hapa, tena mimi nimegeukia huku ukutani. Yeye kalala hapo. Amelala hivi. Nikasema ah! Akashtuka, akapaa. Sikumuona tena. Alikuja hapo hotelini saa 7 mchana.
Mchana.
Alivyokuja kwanza anaoga.
Yeye.
Naomba chakula. Naomba chakula. Dadangu akaniambia hebu mpelekee awara yako chakula. Nikamwambia na wewe ushaanza. Nikamwambia naomba ushaanza na wewe. Tukawa tunagombana pale jikoni. Akaniambia msigombane. Kwani nalolisema ni unafikiri ni la uongo? Unanikataa lakini mimi nakupenda. Na unanikataa lakini mimi lazima nitakaa na wewe. Nikamwambia kama aishivyo Mungu hutakaa na mimi. Hata siku hii na wala sitafanya kitendo chochote na wewe. Akaniambia, akacheka kwa dharau akaniambia, Jeni, wewe ni msichana mzuri. Nikamwambia mimi sio mzuri. Tena sitaki uniite jina langu. Na nani aliyokuambia? Kwani mimi silisikii jina lako? Wanakuita na mimi nikalishika. Na licha ya hivyo kule huko ninakotoka mimi hauitwi hilo jina. Ndio hivyo unavyojidanganya. Nikamwambia nikwambie kitu? Hebu naomba usinizoee. Nikamkanusha sana, namtolea maneno ya kashfa ili aniache tu asinisemeshe. Kupokea chakula hapokei. Anataka ushikilie hivi. Ukishashikilia hivi, awe anachukua pale na kijiko anakula.
Huku umeshikilia.
Mimi nimeshikilia. Sasa ni utumwa gani huu? Nikamwambia naomba tu uchukue hichi chakula nikahudumia na wengine. Kwani dada yako ana kazi gani? Dada yako amke pale akahudumia chakula. Wewe uko na mpenzi wako. Nikamwambia tena ukome. Tena ukome kwa sababu mimi kwanza sijaona mpenzi. Akaniambia hujaona mpenzi? Mimi hapa ndo handsome boy. Dadangu kule kasikia akacheka. Kaambia umesikia anavyoongea? Kamwangalia. Nikakasirika, nikaweka kile chakula pale mezani. Akasusa, akaondoka hajalipa. Dadangu akaniambia sasa huyu kaka anijui vizuri. Huko huko anakolala huko huko namfuata. Nikamwambia huko mtajua? Mtajuana. Sikumuuliza chochote cha heri wala cha shari. Nikakaa na kukufanyaje? Na kutulia, lakini roho inaniuma. Kwa nini aniambie eti mimi sijui ni nini, sijui nini, sijui nini? Hapana, nilikasirika sana. Nikawa kama nina bifu. Kwa hiyo akija pale, hata kama nimemuona yule pale anakuja pale, nitaondoka. Na akisha kuja pale akinikosa lazima aje kwa mazingira ya kutatanisha. Mahali popote nilipo atajitokeza pale. Mbona umekaa kinyonge hivi? Unakuta sasa nashtuka. Huyu naye kafika huku saa ngapi? Huyu naye mbona amefanya hivi? Unakuta sasa naumia ndani kwa ndani. Unakosa tu amani. Ni wewe tu unaufanya moyo wako fanyaje? Ukose amani. Lakini
anakuambia hivyo.
Ina maana ananiona mpaka wapi?
Moyoni.
Dadangu akaniambia hivi, wewe una shida gani na huyu kaka? Wewe kaka una shida gani na mdogo wangu? Akamwambia wewe hujui shida. Nimeagizwa mwanamke.
Kukaa naye na kuishi naye.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sijui nikuelezeje dada. Wewe kwanza kuanzia leo uniite shemeji. Dadangu akamwambia wala hiyo sahau. Mimi siwezi nikakuita shemeji. Basi katika muda ule ambao tumelala kwanza nikajikuta kwamba ametaharuki, akawa ananigombeza muda ule. Kanigombeza kweli. Kwa nini unapiga kelele? Ina maana kwamba mimi sifai kukaa na wewe. Nikamwambia ngwambie ni kweli. Haufai kukaa na mimi? Please Jane, naomba unisikilize, uguze moyo wangu, uone kwamba nitakufanyia nini.
Yeah.
Nikamwambia ni kweli. Unaweza kufanya lolote. Lakini kumbuka mimi sikupendi.
Yeah.
Kumbuka mimi kabisa moyoni kwangu
haupo.
Dadangu mwenyewe anajua. Mimi sija kumfuata dada yako. Je, nimekuja kufuata wewe. Lakini nikubalie. Tafadhali naomba nikubalie. Nikamwambia hapana. Akaniangalia akacheka. Kwa dharau na kebei. Nikamwambia ni kweli. Akacheka. Nikamwambia nikwambie kitu. Kiukweli mimi kukuacha wewe
ngumu.
Ngumu. Alikuwa amebakiza mwaka huu mmoja.
Ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi.
Ni mwanafunzi kweli au alikuwa tu anazuga pale anacheza na au inakuwaje yani?
Mimi sijajua. Kwa sababu kwenye ile hirizi ambayo nimeiguza mimi. Kwa sababu unajua mwili ukishazoea kupigwa pigwa na mazongo mazongo au mambo ya kiuchawi uchawi. Wanasemaga damu inakuwa ni tamu. Basi. Nikamwambia nikwambie kitu. Kiroho safi. Mimi na wewe basi.
Nani anasema hivyo?
Mimi nikamwambia, akaniambia mimi kukuacha wewe ni ngumu. Utakusumbua mpaka uniambie ndio. Nikamwambia mimi kwangu mpaka nikwambie ndio? Hapana. Kaka, haiwezekani. Dadangu akamwambia nikwambie kitu. Usije ukalazimisha mtu kwamba naomba unifanyie kitu fulani wakati mtu hajafanyaje, hajaridhika. Kwanza ni mbaya. Hata unapomchukua huyu ukamchukua kwa ulazima au kwa kutumia nguvu za giza hizo unazozitumia kuja kumfuata mpaka usiku, unakuja unadiriki hivi, kijana mtu mzima wewe una akili zako timamu. Unakuta nimelala na mdogo wangu, unakuja unajichomeka hapo katikati. Kweli? Akamwambia dada, kwani wewe uliniona? Akamwambia mimi nilikuona. Akamwambia hujaniona chochote. Maana si anaona? Akamwambia hujaniona. Aloniona ni mdogo wako. Na alivyotaharuki mimi nikaondoka. Kwa hiyo sasa nisikilize dada, nikwambie. Mdogo wako nitamchukua. Baada ya kumchukua mdogo wako, nitaenda nitakaa naye. Na tena sio hapa. Lakini namaliza chuo kwa. Dada akakaa vizuri, akamwambia utamchukua chukuaje? Kama hivyo unavyokujaga au utamchukua mazingira gani? Ili uniambie. Akamwambia nitamchukua kwa aina yoyo nitakayoagizwa mimi nije nimchukue. Nitamchukua. Kaka siku anajua kwamba kuita jina la Mungu nitalihitaje. Lakini kila nikikaa, kwa sababu moyo wangu bado una nini? Moyo wangu bado una shida. Moyo wangu unateseka. Moyo wangu unahukumika kwamba hivi kwa nini? Kwa nini mimi nakuwa ni mtu wa mateso?
Unapitia hizo shida.
Ni kwa nini? Ina maana hakuna mwenye anaweza kunibebea hizi shida zangu? Najikuta sasa nawaza. Kaka nilikonda. Nilibaki kichwa. Kumbuka usiku haulali. Mchana ndio hivyo, akija amsumbuane, mara akulipe hela, asikulipe hela, aondoke. Anajua usiku Anakuja.
anakuja.
Anakuambia kabisa. Ukiona nimekula chakula kwenu sijalipa, nitakuwa nakuletea hela usiku.
Usiku.
Nitakuwa nakuletea hela usiku, wala usiwazi. Na itafika hatua kila kitu mnachokifanyia hapa kitatoka kwa
kwake.
Nikamuuliza kivipi? Nikasimama, nikamuuliza kivipi? Je, ni kwamba utakuwa unaenda dukani kutuletea kila kitu? Au utatupatia kila kitu cha kuuzia hapa kivipi yani? Sijakuelewa kaka, hebu ongea vizuri, hebu nitoe kwenye yako kamlima. Akaniambia Jane, cha kwanza unajua labda mimi ni mtu ambaye ni jini. Lakini mimi sio jini.
Nimeagizwa na mkuu wangu na wala sisi sio majini.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe ni nani?
Mm.
Akaniambia mimi ni mtu.
Mm.
Alikuwa anaitwa Erasto.
Mhm.
Akaniambia mimi naitwa Erasto.
Erasto nani? Babake unamkumbuka?
Erasto. Anasema anaitwa Erasto, Erasto. Babake inakuja inakata.
Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Juzi 2008.
2008. 18 na 8.
2008.
Ah, sawa. Muda mrefu kidogo.
Ni muda mrefu kidogo.
Mm.
Kweli alinisumbua.
Ehe.
Nikamwambia ngwambie kitu.
Mm. Ulimuuliza swali kwamba atakuwa anakuleteaje hivyo vitu na waleteaje?
Ehe, alikuwa nikamuuliza kwanza, utanileteaje hivyo vitu?
Mm.
Maana aliniuliza, aliniambia hivi unajua itafika hatua kwamba vitu vyote mnavyovitumia hapa ndani hutaamini kwamba ni mimi nitakuwa nakuletea.
Mm. Aha.
Nikamwambia, nikasimama, nikamuuliza utaviletaje?
Mm. Mm.
Akaniambia kwa njia yoyote lazima mtavitumia vitu ninavyovileta mimi hapa.
Ile hapa eh.
Nikamwambia hebu nionyeshe au nionyeshe kidogo na unitoe kwenye huu mlima kwamba kivipi utavileta.
Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia cha kwanza, unanihisi je ni kwamba mimi ni jini?
Mm.
Lakini mimi sio jini. Na wala anayenituma sio jini, sio jini. Ila naomba nisikilize nikwambie.
Mm. Mm.
Nina uwezo wa kukufanyia kila kitu.
Mm.
Hilo utambue.
Mhm. Mhm.
Nikamwita dada.
Mm.
Nikamwambia hebu njoo dada.
Mm.
Ni nini bwana na wewe na huyo hawara yako? Nikamwambia dada na hilo jina life kuanzia hapo.
Lish. Mm.
Huyu sio hawara yangu. Unaona anavyonitesa kila siku.
Mm.
Imefika hatua mpaka unamwacha bwanako nyumbani, unakuja tunalala wote hapa.
Mm. Mm.
Wewe unafikiri mimi napenda?
Mm.
Basi kama ni hivyo, tuwe tunaenda wote wapi?
Mm.
Nyumbani.
Mm.
Kaniambia kwenda nyumbani? Esther, hatuwezi kwa sababu tukimwacha huyu kijana hapa mwenyewe, hataweza kazi ya kuamka asubuhi na kufanya kila kitu.
Mm. Kila kitu.
Kumbuka ukiwa hapa ukipika andazi, ukipika chapati, ukipika na chai, mimi nakuja hapa saa 2, naendelea na mambo mengine.
Yeah.
Sasa tukienda wote nyumbani hiyo saa 2 tutakuta tunakuja kufanya kazi gani?
Mm.
Nikamwambia, sasa nifanyeje?
Mm.
Unavyoniambia ni hawara yangu. Wewe unafurahia mateso mimi ninayopata?
Mm.
Nikawa namfokea sasa mbele yake.
Mhm.
Akamwambia, Jeni ana hasira na mimi.
Mm. Mm.
Ila nimemwambia hivi, wacha sikwambie, nikwambie mimi kwamba hivi nina uwezo wa kuwalisha, wa kuwanywesha na kwa kila kitu kinachohitajika kwa hapa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Niwapatie kitoke kwa.
Mm.
Dadangu alikuwa anadharau sana.
Mm.
Ni mtu ambaye kidogo yuko tofauti na mimi.
Mm. Yeah. Mm.
Alikuwa anajisikia sana.
Mm.
Na alikuwa na kiburi.
Yeah.
Sio dharau, ile ni kiburi.
Mm.
Akamwambia hivi kaka wewe.
Mm.
Kwanza unanionaje?
Yeah.
Unanionaje? Hebu niangalie kwanza juu mpaka chini alafu nishushe.
Mm.
Akamwambia ni kweli.
Mm.
Wewe si ni mwembamba?
Mm.
Wewe ni mwembamba, unafiga ni kweli.
Mm.
Lakini sijakupenda wewe.
Mm.
Niliyoagizwa ni huyu hapa.
Mm.
Na utakula vitu vyake kupitia mimi.
Mhm.
Dada akashtuka.
Mm.
Akamwambia umesemaje?
Mm.
Akamwambia ni kweli. Mimi ndo nayekwambia.
Mm.
Mimi ni Erasto.
Mhm.
Na kama hautakula vitu vyangu, labda kama sijatoka kule kwetu.
Mm. Yeah.
Anatoka wapi kwao? Kigoma.
Kigoma.
Niambia sawa.
Mhm.
Kaka alinisumbua. Kaka alinisumbua.
Mm.
Sijawahi kuonaga.
Mhm.
Na uzee hivi naelekea uzee, kweli sijawahi kusikia.
Mm. Mhm.
Kaka nikamwangalia.
Mm.
Dadangu akaniambia sasa hilo ni zigo unalo.
Yeah.
Nikamwambia hili zigo iko siku litatoka.
Yeah.
Lakini utaamini.
Tame. Mm.
Akaondoka.
Mm.
Nikamwambia nimeshakwambia sikupi hela.
Mm.
Nitakupa hela usiku nikija. Nikamwambia sawa.
Mhm. Aha.
Nikakaa.
Mm.
Nikasema hivi nikiwasha udi, huyu baba atakuja hapa ndani?
Mm.
Subiri.
Yeah.
Nikakaa vizuri.
Mhm.
Kafika saa 11
Jioni au usiku?
jioni.
Au
Tunaelekea sasa kupika.
Eh.
Tukumalizia kupika sasa chakula cha usiku, si wanatokaga wengine wanatoka, yani wana zamu za kutoka shuleni.
Eh.
Kwa hiyo wana wanaotoka, kuna wengine walikula, wanakula, kuna wengine wanajipikia hivyo.
Mm.
Pale tuko mavibanda mengi.
Mm.
Akija anakuja na kikosi, kikosi kweli.
Mhm. Marafiki zake
Wako kama watu 8 9.
wanamjua?
Ana marafiki.
Ah, yani wanamjua namna alivyo kama anavyokujaga.
Hawamjui, sijui kama wanamjua.
Kwa sababu akija yeye ananyoka kule anaitwa, "Aisee mshikaji vipi?
Ulipo wewe.
Mbona wewe huji huku tuna nini tufanye mambo yetu huku? Mbona wanapenda sana kukaa na huyo dada wanamsumbua sumbua? Ah, wewe si unajua ni shemeji yenu bana. Ah, nyie afu mambo yenu vipi?" Hasa yani akija yeye pale direct ananyoka jikoni. Anajua kabisa sitamhudumia.
Yeah.
Anajua kabisa akija pale atahudumiwa na mtu mwingine. Na yeye hataki.
Yeah.
Alinitesa.
Wakakwambia atakuletea usiku.
Akala. Akamnunulia na rafiki yake mwingine, alimwambia kwamba asem sela leo sina Kwa hiyo ni sahani hizo mbili.
Mm. Mbili. Mm.
Sahani moja ni 1500, jumla ni 3000.
Mm.
Naambia sasa unavokataa kutupa hiyo hela, hiyo hela ndo tunamkia nayo asubuhi ya kununua vitu vidogo vidogo vidogo.
Mm.
Kwa hiyo tunataka mahesabu yajae usiku huu. Kama ni kukopa tuseme kwamba umekopa ili ijulikane kwamba ni kukopa, tofauti na kusema kwamba huyu amekula chakula atanipa hela.
Yeah. Yeah. Mm.
Unajua kuna kukopa na kuna.
Yeah.
Akasema hivi, kinachokuuma ni nini?
Mm.
Kama ni hela nitakupa.
Mhm.
Nimesha kuahidi ya kwamba utakula hela inayotoka kwangu kupitia mdogo wako.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Kama uamini nianze lini ili uamini?
Yeah. Ehe, ana kiburi. Mm.
Kaka, ukimwangalia ni mrefu.
Yeah.
Alafu
Mm.
kuna saa akiongea hivi anabadilika.
Mm.
Kuna saa akiongea hivi anachange, anakuwa tu wa kawaida. Lakini kuna wakati akikaa hivi aongee vizuri, sasa ameongea sasa kama mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Anaongea kitu kinachoeleweka tena, mnaongea mnakubaliana na wanaondoka.
Okay.
Lakini saa kama hiyo akitumwa huko na huyo sijui ndo nani wake huko, akija anabadilika.
Mm. Okay.
Akija alikuwa ni kama huyu kaka aliondoka hapa.
Mm.
Sio mweupe sana, sio mweusi sana, lakini saa akija kuna saa anakuja na rangi nyingine tofauti.
Mm. Tofauti. Mm.
Ukimwangalia hivi akiongea tena, aongee tena kama hivyo alivyosema au nianze lini, anabadilika anakuwa mweusi.
Mm. Ehe. Kwa hiyo akauliza nianze lini?
Akamuuliza dadangu, au nianze lini ili utambue kwamba unaweza ukala hela yangu mimi na ukala vitu vinavyotoka kwenye mikono yangu.
Yeah. Mm. Mm.
Dadangu akamwambia, ngombe kitu kaka, hatuko kwa ajili ya kukomwana au kwa ajili ya ugomvi.
Mm. Mm.
Tulichokuja nacho hapa sisi tufanye biashara tuondoke zetu nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Lakini kama sababu ni ya huyu msichana, hebu uache kumsumbua.
Mm. Mm.
Mambo ni maelewano.
Mm.
Katika kuelewana huko mtakaa tu vizuri mbona?
Mm.
Lakini sio uje kwa ubabe. Unajua unavyoongea ubabe, huyu mtoto bado ni mtoto.
Mm.
Akamwambia sasa ni kweli, lakini nimeshamfuata vya kutosha.
Mm.
Sasa hivi nataka nimchukue nimbebe.
Mbebe.
Akamwambia. Alafu kimbeba na hapa nikae na nani?
Mm.
Tatafuta msichana mwingine.
Mm.
Yule kaka alikuwaga acheki.
Mm.
Akicheka amecheka hehehe hivyo imeisha.
Mm.
Hasa mpaka nilikuwa nawaza hata kwenda bombani nilikuwa nashindwa.
Mm. Mm.
Maana nasema hivi nikakutana naye pale hivi akanibeba hivi akanibeba ukweli, nafanyaje?
Yeah.
Nikawa na ile hofu ikanijaa.
Mm.
Moyo unapata shida, moyo unahuzunika.
Mm.
Nikasema hivi ningekuwepo na mamangu, si angenisaidia?
Mm.
Ningekuwepo na yule bibi, si angenisaidia?
Yeah.
Msaada natoka wapi?
Mm.
Huku nimekuja kutafuta maisha. Nimeakana yote kwamba nimeenda kutafuta maisha.
Mhm. Maisha.
Niko Arusha, nimeyapitia haya yale ya kwanza yakaaguliwa yakaondoka.
Mm.
Lakini nikasema kama ishivyo Mungu, lazima patakucha.
Mm. Mm.
Usiku akaja.
Mhm.
Ameshikilia misimbazi isiyopungua 5.
50,000. Mhm.
Niko nimelala pale na dadangu.
Mm.
Akaniambia ulikuwa unadai shilingi ngapi mchana?
Mm.
Hakugonga hata hodi.
Mm.
Na siku nilikuwa nimechoka. Yaani unajua nimechoka.
Yeah.
Yaani kwa ile mawazo na zile kazi nikawa nimechoka.
Mm. Umechoka sana. Mm.
Sioni cha kueleza.
Mm.
Nikamwambia ni kweli umekuja.
Mm. Mm.
Kwanza nikaa kama vile naota.
Mhm.
Akaniambia
Mm.
kaja akanigusa.
Mm.
Jeni.
Mm.
Jeni mara ya pili. Nikajifanya kama sijasikia.
Mm.
Kushtuka hivi kasema Da Glory.
Mm.
Akanifunga mdomo.
Mm.
Kila nikisema natamka hivi mdomo umefanyaje?
Mm.
Kanyamaza. Kushtuka hivi huyu hapo.
Mm. Mhm.
Kaniuliza unashtuka nini?
Mhm.
Mchana si nimekuambia kwamba nakuja?
Yeah.
Na nimemwambia kuanzia leo. Dadako hakuniambia siku ya kuanza na yeye.
Yeah.
Ila mimi nimeamua kuanzia saa hii.
Mm.
Nitumie hela ya?
Hela.
Unadai shilingi ngapi? Nikamwambia 3,000.
Mm.
Akaweka 10,000 pale.
Yeah.
Hiyo hapo.
Kata 3,000 yako. Nikamwambia sasa hivi nitoke hapa niende kule, kwani amlali na hela? Dada yako ana hela hapo mfukoni. Mwambie akupe change. Nitamwamshaje yule dada? Wakati akishaingia hata kama ningemgusaje Haamki wala hagusi mgusi.
Haamki.
Nikasema sasa kaka mbona yuko hivi jamani? Nikamwambia kaka, hivi huwezi ukaniacha hata siku moja tu nikalala? Akaniambia mchana una kazi gani? Si ulale mchana. Usiku ni muda wa mimi na wewe kukaa na kupiga story, tuongee mambo yetu ya kimaisha. Nikamwambia sasa ndio unakuja, lakini unatakiwa uje dadangu akiwa yuko macho, kwani mimi nilikuwa namtaka dadako, nilikuwa nakutaka wewe. Nikamwambia sawa, hata kama unanitaka mimi unaniambia muda ambao unakuja, mimi nitatoka huko sitting, tunakuja tunakaa tunafanyaje? Tunaongea. Hata angalau hata basi disali moja. Wewe unakuja unakaa mpaka saa 12. Alafu ndio unaondoka saa 11, mpaka mimi mpaka unajua naumia. Akaniambia najua unaumia sana. Lakini mpaka unikubalie ombi langu. Ndio utakaa kwa
Kwa amani.
Nikamwambia kaka, haiwezekani. Wewe fanya unavyofanya, lakini kwa kweli hilo haliwezekani. Akaniambia hamna shida, utaendelea kuteseka. Mimi na uwezo wa kutoka hapa, nikitoka hapa naenda kulala mpaka saa 7. Naingia kipindi mpaka saa 8. Nikiingia kipindi mpaka saa 8 lisali moja linanitosha, nitarudi nyumbani nitaoga. Nitakuja hapa mimi nitaendelea kukusumbua.
Okay.
Kwa hiyo wewe utajipanga. Mimi sitaki kujua.
Kujua.
Nikamuuliza. Kwa hiyo sasa tufanyeje?
Yeah.
Nikubalie ombi langu. Nikamwambia kweli sikukubali maisha yako.
Yeah.
Nifanye unachotaka, lakini sikukubali. Akaniambia unajua, kwanza nakusitiri kitu kimoja. Bosi wangu aliniambia kwamba nikuache kidogo
kidogo.
Lakini kama utaendelea na msimamo huo ya kwamba unitaki, utaamini amani kwako itapotea.
Itapotea.
Nitakuwa nakukosesha amani, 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 amani mpaka utajuta siku ya kuzaliwa kwa mama yako. Utaijuta. Nikamwambia ni sawa, acha tu niteseke, lakini huwezi ukanilazimisha kufanya kitu ambacho mimi sikitaki kukifanya, nikakifanya kwa lazima. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwaka ule ukaisha. Hivyo wote tunasumbuana. Tunasumbuana. Yuko mwaka wa 3. Mwaka wa 4 anamaliza.
Yeah.
Anaenda kwao. Ananiambia babangu na mamangu nimeshawaambia kwamba nimeshapata mchumba. Nikamwambia Erasto, please. Naomba uniache nilale tafadhali. Akaniambia kama huamini, kesho nakuja na laptop. Uone vile nilivyofika nyumbani. Walivyonipokea baada ya kuwapa huo ujumbe. Walivyonipokea. Na wakasemaje, nitakuonyesha kesho. Nikamwambia Erasto, nikwambie kitu? Hebu unaweza ukaniacha kidogo? Yaani ukaniacha tu hata masaa mawili tu nikapumzisha hichi kichwa. Kesho Erasto niko kazini. Akaniambia nimekwambia hivi, usiponikubalia utakaa kwa amani. Alikazania pale pale. Alinitesa sana kaka. Yaani alinitesa mpaka sasa nikasema hivi, kama ni kazi wacha
Wacha.
Wacha nikae. Lakini nikikaa, dadangu ananilaumu. Unaniachia kazi. Mimi nimekuja huku ili tufanye kazi. Kwani unafikiri nani hajapitia mapito kama hayo? Huyo ni mshenzi tu, achana naye. Sasa unaona bado ananivunja moyo.
Yeah.
Alafu bado yani ananivunja moyo. Alafu pia ukiangalia kwa upande mwingine hataki nimwache pale. Ina maana bado anang'ang'ania bado na mimi nipate nini? Manufaa kutoka pale kwenye ile kazi. Basi nikamwambia hamna shida. Unajua? Nilikaa nikateseka. Tukakaa. Akaondoka, alivyoondoka ile misimbazi yote aliacha pale.
Mitano yote.
Mitano yote pamoja na lile la sita la kukata 3,000. Akaniambia nikwambie? Mimi naondoka. Sasa ni saa 10. Siku aliondoka saa 10.
Usiku. Kwa aliwahi.
Siku aliwahi. Kaondoka.
Alivyoondoka?
Alivyoondoka sasa kidogo nikalala. Hiyo nusu saa. Nilivyokaa nusu saa ikabidi sasa ilivyofika saa 12 dada ananiamsha saa 11 hiyo. Dada ananiamsha. Jeni Jeni ndio sasa na usingizi umepamba moto. Jeni amka. Amka jamani kumekucha saa 11 na madakika. Jeni amka, tutachelewa sasa hivi kufanya nini? Usafi. Nikamwambia sawa. Hamna shida.
Ile kujivuta sasa pale kitandani.
Yeah.
Mrefu.
Yeah. Masaa mengi.
Kwa hiyo ni saa nyingi sana.
Yeah.
Nikajivuta, nikajivuta, akaniambia nikwambie kitu.
Mm.
Amka mdogo wangu.
Mm.
Tupike haraka haraka.
Mm.
Ikishafika ule muda wakishapungua kidogo kula.
Yeah.
Nitakuruhusu uende ukafanyaje? Ukalala.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Nikajikaza hivyo hivyo, nikaamka nikachukua maji nikaswaki, nikanawa na uso, maji ya kule si yana baridi.
Mm. Mm.
Nikanawa uso ule usingizi ukaniachia kidogo.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa hapa ndo pa kupona.
Aha.
Nikafanya usafi haraka haraka, nikapika ndazi, nikapika chapati, nikaweka chai kwenye chupa. Yeye anaendelea na mambo mengine, anachambua sijui ni maharage, sijui ni mchele, sijui ni kitu gani.
Mm.
Tulivyomaliza kupika hivyo, akaja awamu ya kwanza.
Mm.
Wakala wakamaliza wakaondoka. Awamu ya pili wakaja wakala wakamaliza wakaondoka. Nikachukua vile vyombo nikaviosha.
Mm.
Kwenye muda wa saa 8, saa 9 ile sasa ndo chakula sasa kinaelekea kuisha.
Mm. Mhm.
Ile nasema ngoja niende nikalale.
Yeah.
Huyo hapa.
Lakini bado hujaingia ndani.
Sijaingia ndani.
Yeah.
Huyo hapa.
Mhm.
Kitendo cha kuja hivi, yani akiingia mlangoni hivi, hata kama uko wapi, anajua mahali ulipo.
Mm. Mm. Okay.
Anakufuata.
Yeah.
Jeni, Jeni, njoo nipe chakula.
Mm. Yeah.
Nikateseka sana.
Mhm.
Erasto, huwezi ukahudumiwa chakula na dadangu mpaka nikuhudumie mimi?
Mm.
Wewe ndo mke wangu. Alinitesa kwa kweli.
Mm.
Nikamwambia Erasto, kumbuka mimi sio mke wako. Mimi sio mke wako kabisa. Wewe kama akilini kwako umeandika kwamba mimi ni mke wako, mimi sio mke wako Erasto.
Mm. Mm.
Naomba ukae ukijue hilo.
Yeah.
Hapana. Nakwambia hivi, Glory anajua, ambaye ni dadangu.
Mm. Mhm.
Glory anajua.
Anajua. Mm.
Na Glory moyo wake yuko mweupe sana kwangu.
Yeah.
Ina maana ameshampima, akamwambia, akaniambia mimi Glory yuko sana, yani yuko mweupe sana kwangu.
Mm.
Yani hana shida yoyote.
Mhm.
Shida iko kwako.
Mm.
Una mawazo sana, kuniwaza sana kwamba huyu mtu katokea wapi. Mimi nimetokea hapa hapa. Tena niko mimi ni mwanachuo.
Yeah.
Niambia kitu. Unanitesa sana Erasto. Sasa hivi nataka niende hata nikapumzike. Ah, leo umeruhusiwa kupumzika?
Mm.
Hamna shida, tunaenda kupumzika wote.
Mhm.
Ngambia basi kama ni hivyo, wacha niendelee na kazi.
Mm. Yeah.
Utaendelea na kazi sawa.
Mm.
Lakini kumbuka niko na wewe.
Yeah.
Hamna shida. Kitanda nikakiona tena kichungu kwa sababu ameshafika.
Mm.
Ilifika hatua mpaka nikamtukana. Kaniambia hata ukinitukana, hata ungechukua kisu kanitoboa, mimi na wewe.
Mm. Mhm.
Nikamwambia kweli umeniweza.
Mm.
Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Haya. Ile asubuhi sasa kumbe dada alikuwa hajaiziona zile hela ambazo zimeachwa usiku.
Yeah, okay.
Ameingia ndani.
Mm.
Akazikuta.
Mhm.
Katoka. Jeni, abe dada, hebu njoo.
Mm.
Akaja, vipi? Safi. Hii hela ni nani hapa? Nikamwambia jana Erasto alikwambiaje?
Mm. Mm.
Jana Erasto kakwambiaje jana mchana?
Eh.
Kwani aliniambiaje? Mbona mimi nimeshasahau? Nikamwambia dada, nikwambie kitu.
Mm.
Mimi nikiongea utasema mimi ni mo.
Mongo.
Kila siku unavyoingia kulala hapa, Erasto yuko ndani.
Mm. Done.
Akasema unasemaje? Nikamwambia mimi sina kwambiaga, unaniona mimi mpumbavu.
Mm.
Jana wakati naingia kulala nilikuwa na hata mimi hela zote umeshika, aproni yote umeishika.
Mm. Mm. Yeah.
Hii hela jiulize imetoka wapi?
Ah.
Akasema kweli kuna watu na viatu, lakini huyu imeshakuwa too much, ni gumboot.
Mm. Mm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa, ili uamini kwamba huyu kaka ananikosesha amani, mimi silali usiku.
Yeah.
Huamini. Akaniambia leo silali mpaka aje.
Tukaje. Mm.
Kwa hiyo 50,000 tunaipeleka wapi?
Mm.
Na hiyo 10,000 aliyoitenga huku ni ya nini? Nikamwambia hiyo 10,000 alisema kwamba ni 3,000 ile ambayo alikula chakula mchana.
Mm.
Akaniambia kwamba itaileta usiku. Kwa hiyo hapo unakata 3,000 ya watu ya kwako, unaacha 7,000 ya watu.
Ya watu.
Unairudishia hapo hapo.
Mm.
Kama alivyokuja kuziweka hizo hela, atazikuta hapo hapo.
Mm. Mm.
Ananiambia umesemaje?
Mm.
Ina maana alivyokuja ndo aliacha hela zote hizo.
Mm.
Nikamwambia
Aha.
Wakati anaziacha ulizishika?
Mm.
Nikamwambia sijazishika mimi.
Mhm.
Asubuhi nimeamka na kazi mimi nikajua umeziona.
Mm.
Palikuwa pagumu.
Yeah.
Kwa macho haya ya nyama hutaweza kuamini.
Mm. Yeah.
Lakini ninaye nilokuwa nayaona.
Mm.
Kwa kweli alikuwa anatisha. Kuna siku anakuja. Akija anakuja na tabasamu nzuri. Haja akiwa amekunja sura hivi. Anakuja na kawaida tu kama mtu mwingine.
Anakuja tu kawaida.
Au akija saa nyingine anagonga mpaka na hodi. Anagonga lakini dadangu hasikii. Wala yule kaka kule chumba kingine hasikii.
Yeah.
Anakuja anagonga hodi, akiona ufungui maana si anajua kabisa sitafungua. Anaingia anavyoingia.
Okay.
Sasa dadangu ananiuliza, hizo hela tunazifanyaje?
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.